Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukujuza yote yanayoripotiwa huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila shaka sisi ni Congo Yetu News TV, letu ni kukuletea yote yanayoendelea kuripotiwa huku nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha ili tunapotoa habari uweze kuzipata. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo. Ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata na kuzisoma. Naam, bila kuponda muda, habari zetu tutazianzia huku Walikale Mpete ambapo kunaripotiwa mashambulizi makali. Tutakupeleka huku Minembwe, pia tutakupeleka Punia huko Punia, na tutaelekea hapa Nzibira. Hayo na mengine mengi ndiyo tumekuandalia. Bila kuponda muda, moja kwa moja acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 29 mwezi ni wa Septemba, mwaka ni 2025. Habari zetu acha tuzianzie huku Walikale ambapo kumeripotiwa visa vya bomu za FARDC ambazo iliangusha ama ilirusha kwenye kundi hili ambalo wanaopigana la M23, ambapo serikali ya Kongo, Umoja wa Mataifa huwa unashutumu kundi hili la M23 kuungwa mkono na serikali na nchi ya Rwanda pamoja na Uganda. Japokuwa nchi hizi Rwanda na Uganda wanakanusha madai haya wakisema ya kwamba hawaunge mkono kundi hili la M23. Habari tunazo kutoka huku Walikale zinasema ya kwamba jana asubuhi saa 10 mapema jeshi la M23 lilikuwa linataka kuvuka daraja ama kilaro, daraja ya Mpete wakiingia Walikale, ambapo walikuwa wanajaribu kuvukisha vifaa vyao wanajeshi na mambo mengine kadhalika ya kuwasaidia katika vita wanayoendelesha hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Habari tunazo zinasema ya kwamba jeshi la taifa FARDC limeweza kutumia ndege na kuwabombarde na kuvunja hata kilaro hiyo ya kuvuka wakiingia hapa Walikale. Habari hizo zinasisitiza ya kwamba wameweza kuangamiza na kuwapiga vikali kundi hili la M23 ambapo walikuwa wanajaribu kuingia hapa Walikale. Tukiwa huku maeneo ya Nord Kivu, habari za huko Walikale, hizo ndizo habari kutoka huko, ni kuwa ya kwamba jana asubuhi siku ya Jumapili tarehe 29 kumekuwa kuripotiwa mashambulizi haya ya ndege dhidi ya kundi la M23. Nilikuwa nimesema ya kwamba tukiwa hapa Nord Kivu, acha turudi huku Rwindi ambapo pia kumeweza kuripotiwa mapambano makali kati ya jeshi la taifa FARDC, Wazalendo na jeshi la M23. Habari zinasema ya kwamba kundi la M23 lilikuwa linataka kuelekea maeneo ya Kanyabayonga. Kwa bahati mbaya wakaanguka kwenye mtego wa Wazalendo na mapambano yakaanzia hapo. Matokeo ya vita hii ya Rwindi hayajajulikana, lakini tutaendelea kufuatilia habari hizo ili tujue ni yapi yameweza Kuripotiwa huko baada ya vita hivyo ambavyo vimeweza kuripotiwa huku Lwindi ukielekea kwa jeshi la M23 ambalo lililoanguka kwa mtego wa Wazalendo, ambapo walikuwa wanajaribu kuelekea maeneo ya Kanyabayonga. Bila shaka acha moja kwa moja tukupeleke huku Nzibira. Nzibira pia kuna habari ambazo zilikuwa zimeripotiwa kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya habari tofauti vikisema ya kwamba M23 imeweza kupigwa na ndege za FARDC ama za serikali ya nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo katika vyombo vya habari hivyo vingi vilikuwa vimetangaza ya kwamba wameweza kushambuliwa na ndege wakiwa kwenye mkutano, ambapo walikuwa katika habari hizo zilikuwa zikisema ya kwamba mapambano ama bombardema hiyo ya ndege huku Nzibira ilikuwa na lengo la kupiga kundi hili la M23 na viongozi vyao ambao walikuwa kwenye mkutano. Na habari hizo zilikuwa zikisisitiza ya kwamba walipopigwa wakiwa kwenye mkutano wameweza kumjeruhi Jenerali Byamungu anayeongoza kundi hili la M23. Lakini habari ambazo tumezipata kwa sasa ni habari zenye zinatoka huko zikitangazwa na wazalendo ambao wako kwenye uwanja wa mapambano. Wamethibitisha ya kwamba habari hizo si ukweli, hakuna bombardema ilifanyika huko Nzibira, hata Byamungu mwenyewe hajajeruhiwa wala kupigwa chochote. Hizo ndizo habari zinazotoka huko maeneo ya Nzibira. Kabla niendelee na habari zetu, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii, ama wewe ni mwenyeji lakini bado hujafinya button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa, ni kuombe uweze kulifinya. Ukilifinya sasa utakuwa umejiandikisha uwe mwanamemba wa channel yetu Congo Yetu News TV. Na button hilo kulifinya ni kufinya tu hiyo imeandikwa sabone ama subscribe kwa Kifaransa, na usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi tuko hapa kwa ajili yako. Tukielekea huko Punia, Punia kumeweza kuripotiwa mapambano ambayo yalianza mnamo tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka wa 2025. Ni mapambano makali ambayo yalianza Jumamosi kutangia asubuhi hadi jioni. Mapambano hayo ni kati ya kundi la Wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC, ambapo walipigana vikali mno, mapambano mazito ambayo upande wa serikali wameweza, wa jeshi la FARDC wameweza kumpoteza mwanajeshi wao mmoja, na upande mwingine wa wazalendo wameweza kupoteza mwanajeshi wao mmoja pia, na mama mmoja raia ameweza kujeruhiwa vikali. Kwa sasa habari zinasema ya kwamba hapa Punia raia wamejifungia kwenye manyumba ili waone kama mzozo huyo utaisha. Hii imeweza kukuwa ni tabia mbaya kati ya FARDC na wazalendo, ambapo wanao adui mmoja, lakini mara kwa mara wanageushana bunduki na kuuana wenyewe kwa wenyewe, ambayo hii ni ishara ya kushindwa na kumsaidia adui M23 na Twirwaneho wanaokabiliana nao siku kwa siku. Sina la ziada na kutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Sisi ni Congo Yetu News TV kama kawaida.